Nimekwambia aina ya kwanza ya kuibiwa ni substitution, haki yako inapotea. Aina ya pili nimesema ni nini? Kupuuzia. Aina ya tatu inaitwa carelessness, kutojali. Kutojali. Sasa ile ya pili unapuuzia, you don't care. Ile ya pili sio you don't care, negligence, yani kama unajua lakini bwana leo na kiu na soda unagonga 5 6 kwa siku. Unajua lakini unapuuzia. Hii ya tatu ni kutojali, carelessness. Kutojali maana yake nini? Unaongea chochote, unavaa chochote, unaenda kokote, unaingia kwenye mahusiano na yoyote. Unapokuwa mzaliwa wa kwanza lazima uwe careful nani anakutongoza. Kina mabinti mko hapa? Anaweza ibilisi akaleta mtu ana mfano wa mume. Nimeona vijana wengi sana walikuwa smart potential tukiwa vyuo vikuu. Unajua kabisa huyu taifa litajivunia kesho. Walipokubali kuoa na kuolewa, things changed. Naomba nikwambie, sio kila mtu alikuwa anafaa kuwa mke wa Samsoni. Ibilisi alipitisha hapo Mfilisti anaitwa Delila. Aliingia kama mke, lakini kumbe ana agenda ya Filistini, ya Wapalestina. Kwa nini walimpandikiza Delila? Kwa sababu walitaka kumpata Samsoni wakamkosa, wakajua huyu pa kumpata sehemu moja tu, lavi, lavi, malavi, lavi, penzi. Nimeona watumishi wengi sana wakaka wanasema kwa lugha, wanaangusha ngome za kiroho walivyoingia kwenye ndoa, kila biashara ikaisha. Wameweza kubaki na anointing ya kuombea chakula tu. Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, ubariki chakula hichi sasa na tunapotumia. Amen. Ndio maombi pekee wamebaki nayo. Kuna mtu ananielewa? Tunafahamu ile sala ya njoo kwetu Bwana Yesu, uwe mgeni, ndio pekee wamebaki. Ile nguvu walikuwa wanatikisa vitu. Mkienda sehemu unasema tumekuja na fulani, za bulldozer katika ulimwengu wa roho, kwisha habari yake. Nimeona wamama walikuwa kwenye fellowship za vyuo vikuu huko, walikuwa wanatikisa, wakiimba, mtu akiimba worship unasikia kabisa anointing imeshuka. Walivyokuwa vyuo, Mungu akapitisha kaka mmoja akaingia pale in the name of a husband. Jamani, naolewa, mtakuja? Tutakuja, sawa, tutachanga. Mbona hujanichangia? Sawa, mchango tu. Ila unaolewa na nani? Leo kazi pekee waliobakiza ni kubeba mimba. Kila ukikutana naye, msalimie anko, unainama tu, unaambia huyu wangapi? Hey, hivi wewe Chris uliniacha na yupi? Huyu huyu au yule au yule? Unaambia hata sijui nilikuacha na yupi, nafikiri atakuwa huyu. Msalimie anko. Njia ya mwisho ambayo ibilisi anatumia kukushinda au kukupokonya ni mapambano ya shetani. Mapambano. Mara nyingine anaweza asifanye substitution, mara nyingine anaweza asikupige kwenye kutojali, carelessness, mara nyingine anaweza asikupige kwenye kupuuzia, negligence, akakupata kwenye mapambano ya shetani. Sasa hapa kwenye mapambano unaingia vitani na shetani kabisa, na una uhakika kabisa kwamba napambana na shetani. Na naomba niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa, the devil doesn't care your spiritual level. Kuna mtu ananielewa? Shetani hajali spiritual level yako, atakutesti anytime. Maandiko anasema Ibilisi kama simba angurumaye anapita huku na huku akimtafuta mtu ameze. Hajali. Naomba niwaambie, kati ya vipindi ambavyo shetani angetakiwa amuogope Yesu ni alivyotoka kufunga siku 40. Kwa nini? Alikuwa na uhakika he is loaded, yuko vizuri 40 days bila kula wala kunywa, 40 days. Lakini alivyomaliza tu anaye. Kwa nini? Alijua kabisa. Na ngoja nikufundishe kitu kibiki. Ibilisi will never come Katika mazingira different na context yako. Ibilisi always anakuja kwenye mazingira ya context yako. Kwa nini? Kama uko katika kipindi cha njaa ya kuolewa, anakuja kama mume. Kuna mtu ananielewa? Kama uko katika kipindi cha njaa ya madeni, anakuja kama uchumi. Kama uko kwenye kipindi cha njaa ya ajira, anakuja kama bosi anayeofa kazi. Yesu alivyotoka baada ya njaa, unajua kabisa unavyotoka kufunga, unakuwa mawazo yako yote yanakwambia, yani supu ya kuku na chapati nikiiona. Kamaliza jaribu la kwanza, alijua ana njaa, akamwambia geuza ili jiwe liwe nini? Mkate. Alikuja at the time anajua Yesu cha kwanza hapa anahitaji msosi. Wewe ni mtoto wa kwanza, firstborn katika ulimwengu wa roho, wa kuzaliwa, wa tumbo au wa utumishi. Ibilisi atakuja kwenye kitu ambacho at that time una uhitaji nacho, na ninajua una uhitaji. Kwa atakuja vita, atapambana na wewe. Anajua unamtumikia Mungu na you have been very faithful, lakini huna mtoto. Umehangaika, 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 umehangaika. The more you wait, the more you are frustrated. Anakuja mtu mwingine wa neema kabisa, mtu anakuambia lakini Mungu amesema ujisaidie, alafu na yeye akusaidie. Hamjawahi kusikia hizo sentence? Ambia kuna watu wengine pia Mungu amewapa neema jamani. Kuna mzee mmoja yuko Muheza. Na mtu akuja ofisini kwangu akaambia kuna mzee yuko Muheza. Nimempa miezi 4, ameniambia nimeongezea mmoja. Yuko Muheza anafanya mambo. Nimwambia bana, hii ngoma ili itoke ina njia mbili, ya nuru na ya giza. Maombi au upande wa pili. Akaniambia mimi naanzia huku upande wa pili. Nikamwambia safi. Wengine wakija ananiambia na namba ya mganga ninayo, nikupe. Kaenda Muheza. Akaniambia miezi 4 vitu haviendi, tumemuongezea mmoja. Najua atafeli. Akijirudi upande wa pili, naambia kuna kitu kinaitwa prayer. Unaamini? Naamini. Mwarabu mmoja mmoja nikamconnect na mchungaji Katunzi. Siku nampigia naambia vipi? Ananiambia tuko kwenye mfungo. Nikamwambia sawa. Baada miezi yake kule kwa mganga imeshindikana, kaja huko nikamconnect kule wanapiga prayer. Akapigwa mfungo kwanza. Maombi. Nikasema kwa Yesu kila goti. Nikamwambia vipi shehe? Tuko kwenye mfungo. Maombi. Nikamwambia safi. Koma hapo hapo. Si unataka kupona? Bwana asifiwe. Ibilisi atakuletea vita, mwana wa Mungu. Naomba nikutangazie, atakuletea vita katika kitu ambacho unahitaji. Na kwa nini? Anajua kabisa akikupata wewe, kumbuka wewe ni mlango, wewe ni geti, wewe ni lango, wewe ni msingi, wewe ni nguzo. Akikumaliza wewe hana nguvu kubwa kwa wale wengine. Kuna mtu ananielewa? Amen.